Ile madhabahu ni chikasirie msalabi. Inaisha bila kuipeleka. Inaisha bila kufundishwa. Haleluya.
Amen.
Lazima mpendwa, tukitaka ukweli wa Mungu tuachane na madhabahu hizi za wazee wetu. Lazima. Maana kadeka ningezunguza. Eh? Siku ile mnapelekwa kuzunguza abashaba kabe bifulo nubo. Oho mkirwa no konda neko. Bwana ni chunu mwama yofu bwana. Mwama yo bwana lakundi kuchurie kindu kichuku. Sasa kwa tayari kwa benda kuzunguzisha na kwa benda kwa neko kwa basi. Ndikabona vyagosi wako ndina shida hii. Na kumanya huko achaputu. Atasemana damu gorio huwa gara huko sikwanya. Aitaka kuna bagosi batikia nisikwa huko. Lakini paka bana pe paka nukuri mkopo kwa sasa ndio mlima mwisi yobo lubo. Nemwishike ndiko kwa. Niba kwamanya bagosi babere kudumbwa misi nasigirwa msigo angena msigo nikudima bele msigo huwa lelo mziwa kunichu nazino bana beka babena be mairali pilopu bana bago bintu bana bake nindima mugosumu penge wasikira wanakusekeni fusha bwana kwa bangu wanabagosesha. Bwana sasa ilienda hivyo, endelea na hesabu.
Tatu.
Nani huyo anataka ushama? Eh? Wewe
Watu wakala chakula wakiisujudu hiyo miungu yao. Ikawa Israeli kujiungamanisha na Baal Peori, hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli.
Hapo sasa. Haleluya.
Amen.
Uendasha na kuzunguza na kunywa. Haleluya.
Amen.
Paka vikazie kurogoana kwa tama, unajua ya upande ule. Kwa upande ule wanasalimiana. Eh? Unajua watu bado ndio michezo tofauti. Ya upande ule ukipigwa hivi unapiga hivi. Kisha nishachia. Lakini sasa watu wamejumlisha mpaka za watu wa Mungu ni hivyo hivyo. Maana ni ishachia. Lakini ya Mungu kabisa ni hapa. Bwana Yesu.
Amen.
Bele asko roho iko. Sasa hii chakabo ahani ya. Eh?
Unaona?
Ama ndedi kwanye. Kwanye lakini ndedi kwa ga ga.
Ilikuwa.
Eh? Unajua kuna shetani ni mjanja. Eh? Wameshazitoa za hapa. Yaani ngoloni. Maana ikiwa kama unanisengenya ukileta nini yako hapa lazima unaenda chini. Maana malaika ukaa. Lakini sasa kumanya wewe wache ibadilishe moyo ka ah. Baba Gracious. Unaipata? Eh. Wameibadilisha, haiko hapa, iko hapa. Kwa chelibe. Sio unanielewa? Hebu endelea na Isa.
4. Kisha Bwana akamwambia Musa, watwae wakuu wote wa hao watu, ukamtungikie Bwana watu hao mbele ya jua, ili kwamba hizo hasira kali za Bwana ziwaondokee Israeli.
Basi Musa akawaambia waamuzi wa Israeli, waueni kila mtu watu wake waliojiungamanisha na Baal-Peori.
Hapo, haleluya. Mungu akatoa amri akamwambia mtumishi, unaona hawa watu waliojiunganisha vibwago. Sasa hii unajua hawezi kuliwa na rungu. Malaika anashuka kwa kijiji anaanza kufanya kazi. Wale watu wamejiunganisha. Bwana ukaso kwa sikira mrugo ngera ngoiliko kwa sikira kukumba. Wale fulani wakukumba lu. Bwana ukaso katika jina la Yesu. Oh, sijui nini. Hai tumetupa mbali. Tumesambaratisha. Unasambaratisha nini na mlijishikanisha na kesi yenu together? Unasambaratisha nini na mlienda kujenga kaburi mkatengeneza msalaba na mkaomba na mkavaa mkalombia makaburi. Yaani mkae hapo pema peponi hao. Ai udada kunde lake bwana usehemu yangu dumporielo hilo. Simbe borwa di mapalia tulienda. Ai udada oda kunda kindo boboro. Ede kwa boboro na uji. Maana alikuwa anapenda, alikuwa anafanya kazi ya kunini ya kuuza boboro na uji. Na bobukindo uji ukasia rangi. Edede kwa uji na rangi na boboro. Kasinda bora wote. Sasa si makumbusho. Sasa kama umevunja madhabahu usipokubaliana na neno la Mungu, ukaribia kwenda kaliwa mema ndio leta msalaba na mzee. Mshauri yako. Umejirudisha pale pale. Maana wale ni wajanja. Unanipata? Sasa hiyo ndio kitu huwa watu wanakosa kuelewa. Hebu endelea na hesabu
6. Na tazama, mtu mmoja miongoni mwa wana wa Israeli akaja kuwaletea nduguze mwanamke Mmidiani mbele ya macho ya Musa.
Hapo naona sasa. Haleluya.
Amen.
Wale waliokuwa wamejiunganisha ndio na bwaya mbele ya Musa, mtumishi wa Mungu. Musa akuwapo kwa hema. Jamaa amepewa mwanamke Midiani waunganishwa na mzunguzo. Waida. Kuya baba nale umeunganishwa hata ndio bwaya. Bwana sasa
Amen.
hawana haya hata kupita kanisani, hemani ya pale Mungu anashukia na vanhu vao vafuma na mizunguzo vyana. Umwana nechinomgoso ikanisa vile. Unanipata?
Ndio.
Ukisoma hapo Biblia inasema nini? Wakaingia kwa hema mchana mchana, maana wazungu za wanywa ndewe manyandadi. Haleluya.
Amen.
Sema nini? Nadime hiyo haikufanywa mchana, maana wameshaunganishwa ndevina bwaya. Hata wakienda kwa nini, kwa ba wanasema ai mwaranganya soda na kindo ne hebiri ni noisewongera zaidi. Sio, unanielewa?
Ndio.
Awonibeke Bwana ukaso kumani. Biblia inasema kwamba akapita na mwanamke Midiani mchana na kaidire kanse maana nyumba rabonedeka kabwina ikani.
Kanisa.
Na hapo kwa sababu ya hasira za Mungu kuna mtu alitoka hapo na mkuki, lakini wale kia waputu vikaingia na vikandazunguza. Hebu soma sikile.
Mbele ya macho ya Musa na mbele ya macho ya mkutano wote wa wana wa Israeli,
Ikanisa shose.
hapo walipokuwa walia mbele ya mlango ya hema ya kukutania. 7. Naye Finehasi mwana wa Eleazari mwana wa Haruni kuhani alipoona jambo hilo, Akaondoka hapo katikati ya mkutano, akashika fumo mkononi mwake, akamwandama huyo mtu wa Israeli na kuingia ndani ya hema nyuma yake, naye akawachoma wote wawili kwa fumo lake.
Aha. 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 Hapo Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa hiyo ni seso kama hiyo mzee wangu tulikuwa wapi ndio hiyo. Napata kifuli na mfunguo imemalizwa, mkuki ga, ndio hasira ya Bwana ikafanya nini?
Ikamalizika.
Sasa kama kuna madhabahu katika ukoo wenu aina hiyo, watu wanaendaga wawili wawili. Hata ukisikia kama mtu amekufa utasikia mwingine amejinyonga. Kama unasikia mwingine anakufa, mwingine unasikia kama hata ni mimba ya miezi 7 inatoka, ili kaburi zichimbwe ngapi?
2.
Mbili. Na hiyo itatokaje? Itatoka kama utakubaliana na neno. Ufute katika ukoo wako, ufute katika kizazi chako. Nikumanya noko nyuma bantu ebonyere ba. Bwana sana.
Amen.
Acha tumalizie mara. Nenda katika Zaburi. Zaburi ya 109. Kuna mambo nataka kusoma hapo alafu tumalizie. 109. Anza mstari wa 7.
Nasoma kwa uwezo wa Bwana. 7. Katika kuhukumiwa ataonekana hana haki, na sala yake itadhaniwa kuwa ni dhambi. Siku zake na ziwe chache, usimamizi wake na autwae mtu mwingine, wanawe na wawe yatima, na mkewe na awe mjane.
Aha. Aha. Aha.
Kutanga na watange wanawe na kuomba, watafute chakula mbali na mahame yao.
Aha.
Mdai na anase vitu vyote alivyo navyo, wageni na wateke mapato ya kazi yake.
Hapo Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa unaona kama kuna kitu kinazungumza katika boma yenu, kama katika ukoo wenu, ujue kuna alama inazungumza,
Nazungumza
na hiyo alama inataka neno la Mungu na ufahamu wa Mungu. Ukishakubaliana na neno unatoka, ukishakubaliana na neno unatoka, unakubaliana na neno unatoka. Ndio watu wengine walikuwa wanauliza mbele madhabahu ndio ikichika ndio himwe. Usidanganyike, ona fikiri hizi ng'ombe zilichinjwa ngapi?
nyingi sana, nyingi sana.
Eh? Nyingi. Siku moja nilikuwa napiga hesabu hapa, kama ni mzee ambayo wacha nijihesabie sasa mimi. Sasa niko 70 something, sawa. Kutoka niko mdogo, kwa mfano kama nilikuwa nimeshikilia ile madhabahu ya babu zangu, na kila mwaka nachinja ng'ombe ngapi?
3.
3 mara 70 ni ng'ombe ngapi?
210.
Eh?
210.
210. Unanipata?
Ndio.
Sasa kama watu hawataelezwa neno la Mungu vizuri, waelewe na waelezwe mambo ya Yesu Kristo aliyo na nguvu na uwezo ambaye alikuja kwa ajili yao, lazima watu watakuwa na problem, kwa sababu madhabahu kila aina, kama na kuachikana madhabahu kama ni ya kujinyonga, madhabahu kama ni ya umaskini, madhabahu ingine ya umaskini, watu wengine wanakosa kuivunja. Kwa sababu gani? Umaskini hawezi kuvunjwa na maombi. Haleluya!
Amen.